Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Superdome Masaki ambapo leo wanaisherekea miaka 25 ya Lady JayDee, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye kachonga barabara kwa muda mrefu sana. Nipo na kaka kiongozi mmoja kati ya watangazaji mashuhuri sana kwenye taifa la Tanzania. Najua unatamani kufahamu ni nani, lakini yeye atakwambia jina lake kiukamilifu kabisa kutoka EFM.
Jabir Saleh Kuvichaka.
Mnyama kabisa.
Yeah.
Umepoa sana leo.
Ah, nashukuru bwana. So unajua tena siku ya sherehe ya dada, kwa hiyo alisema tupige pige vitu vyeusi nini tumchanganyie, ndo hivyo imebidi tumpigie kidogo.
Noma sana. Lady JayDee ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye ameanza before na kuchonga barabara na ana heshima kubwa sana mwana mama huyu ambaye amedumu kwenye muziki misimu yote. Comment yako kudumu kwake mpaka leo anaisherehekea miaka 25 ni ipi?
Nafikiri comment ni unajua greatest of all time. Nafikiri hiyo inakuwa ni simple sana, GOAT ya tunasema, si ndio? Unajua hauwezi kuwa GOAT kama hauna longevity pia. The more ambavyo unaweza kudumu kwenye game katika ubora ule ule, ndio moja ya sifa ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukawa ni bora wa muda wote. Kwa hiyo kwa Lady JayDee kuwa katika miaka 25, manake anatuthibitishia kwamba yeye ni bora kabisa wa muda wote. Mimi ndo huwa namuita Queen of Bongo Flava.
Na linapotokea jina la Lady JayDee machoni mwako, ukalisikia masikioni mwako, unawaza ngoma gani ambazo huwa zinakufurahisha za Lady JayDee za muda wote?
Kuna nyimbo zile za kwanza, kuna ngoma alifanya na Marem D-Rob, nafikiri kwenye moja ya interview nimefanya naye nilicheza. Mwenyewe akawa amekumbuka mbali. Kuna ngoma pia alifanya na Sir Nature, zile za kwanza zilikuwa ni R&B fulani ambazo it was the time ambayo ilikuwa ni kipindi cha mpito, yani Bongo Flava ilikuwa bado haijakubalika, and most of us when we were kids tulikuwa unajua we grew up tukisikiliza rap sana, rap na R&B za America, si ndio? Baada ya kuwa mabolingo ali take over sana, baadaye ndo tukaanza kujifunza mambo ya unyamwezi unyamwezi na nini. So ilikuwa it was hard kuamini kwamba kuna msanii wa kike anaweza kuimba kama tulivyokuwa tukiwasikia kina Mary J Blige, kina Faith Evans back in the days. Kwa hiyo mwanzoni tulipokuwa tunamsikia sema huyu dada kweli ataweza kupita katika hizo levels, unajua. Na mara nyingi sisi tulikuwa tunapenda ngoma za mtoni zaidi. Mwanzoni unajua kama ambavyo unavyojua historia, haikuwa rahisi watu kukubali mziki wa hapa nyumbani. So when Lady JayDee came out, alivyoanza kupiga hayo madude mayo, kuna hizo R&B hizo ambazo nilikwambia zile za awali awali kabisa zile before ya nafikiri aliziweka kwenye compilation album nyingine, lakini zilikuwa hazipo hizo baadhi ya, kwa mfano ile moja na Nature ipo kwenye album ya Machozi, lakini hizo nyingine hazikuwepo kwenye ile album ya Machozi, ile album ambayo inatambulika ya kwanza. So pale umeona, pale ndo tukaanza kuona kwamba huyu sister bwana atakuwa na kitu, tukaanza tena na wote tukaanza kuwa tunamsikiliza. Mimi nakumbuka nilikuwa katika age ndogo, lakini tayari nilikuwa napenda sana mziki kwa sababu mimi nimekulia katika generation watu wanaosikiliza sana mziki. When I was 6 tayari nilikuwa nishaingia kwenye hizo mishemishe za mziki yani.
Na miaka ya nyuma Lady JayDee alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji mashuhuri hapa Tanzania kwenye kituo kimoja cha radio na baadaye kuendelea kufanya muziki. Unadhani hizi kazi zote mbili alikuwa akizifanya kwa ubora mkubwa sana. Lakini je, nini kilisababisha yeye astick sana kwenye game ya Bongo Flava na kuaminisha kwamba muziki huu unalipa na kuchukua tuzo nyingi ambazo Lady JayDee kazikusanya na kuwa mfano wa wanawake bora ambao wanaimba kwenye taifa la Tanzania?
Yeah, nadhani nilifanya naye interview ile ya kwanza, akawa anasema kwamba kilichomtoa sana kwenye utangazaji ni mara baada ya kuaminiwa kwamba huko kwenye mziki ana kitu extra. Kwa hiyo alishawishiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa kwa karibu, ndio wakaona kwamba huku bwana kuna kufaa zaidi, kwa sababu hata hiyo time ambayo yeye alikuwa anatangaza, nafikiri baadhi yetu hatukuwa tumemzingatia sana, unajua, kwa sababu that time ilikuwa pia kulikuwa kuna kizazi fulani hivi cha kina dada wanaelekea kuelekea kwa kama kina mama hivi, walikuwa wana majina makubwa sana, so kuweza ile kumzingatia wakati kulikuwa kuna wale majina makubwa sana kwa wakati ule, nadhani haikupata ile nafasi zaidi. Kwa hiyo it was the time ambayo nadhani hata yeye aliona kabisa kwamba mimi naweza nikaingia huku nikafanya vizuri zaidi ya utangazaji pia.
Wewe ni mtangazaji kati ya watangazaji ambao wamepita mwanzo, kati na hapa tulipo, na umewaona wasanii wengi wa kike wakifanya hivyo. Wengine wanakuja wanapotea, upepo na vitu kama hivyo. Nadhani Lady JayDee ni kitu gani ambacho kinamfanya awepo tu kila msimu, kila mwaka, kila time watu waendelee kumsikiliza na mangoma yanazidi kuibuka kama hivi ambavyo leo anaenda kucelebrate miaka 25 kwenye game?
I think the spirit, unajua kama ukishakuwa na spirit ya kufanya jambo fulani, Hauwezi ku give up, unajua. Ndio maana hata yeye baada ya kuwa tayari kuna vita nyingi ambazo alishazipigana, lakini hakukata tamaa, kwa sababu kuna wanaume ambao walikata tamaa kabisa kwa sababu tu ya vita mbalimbali, vita vya kimaslahi, unajua, kuna vita vingi hapo katikati vya kimziki, lakini alikuwa na ile spirit kwa akaamua yani aendelee kupambana nayo, unaona. So kimsingi unaona kabisa kwamba yeye alikuwa tayari na target zake na alikuwa tayari na malengo ambayo alikuwa anasema kwamba lazima haya niyatimize. Kwa hiyo that spirit ya kuweza kupambania jambo ambalo tayari umelikusudia ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukasema hivyo. Mimi naamini hata wewe pia mpaka hapo ulipofika sasa hivi upo Global, hapo kulikuwa kuna vita fulani fulani, kuna disappointments nyingi umezikuta na nini, lakini bado ulikuwa na hiyo spirit hiyo ambayo ulikuwa unajua kabisa mimi lazima nikamilishe hapa, nikikamilisha hili jambo basi kila kitu kitakuwa kiko poa.
Na tumeona wasanii wengi wa Bongo Flava, of course wadada wanapenda ile wakipata upepo kwamba upepo ukijaa kwao wanaanza kuzungumza kwamba wao ndo making maqueen pale juu kabisa kwenye game ya Bongo Flava, na kusahau kwamba kuna wale wadada ambao wamechonga barabara kwa muda mrefu na wapo tu wao wanaga maneno mengi na mziki wao ndio unaongea. Unatamani wajifunze nini kutoka kwa Lady Jaydee kwenye miaka 25 yake ya muziki?
Nafikiri majigambo ni sehemu ya kwa mfano kama umetokea kwenye Jide ametokea kwenye hip hop, sio? Kwa hiyo tunafahamu. Kwa hiyo kwenye hip hop mtu akiwa anajigamba kuna namna anakuwa anataka ile attention, anataka kuonyesha kwamba mimi nina uwezo tofauti na vile ambavyo labda mnanifikiria ama kama mlikuwa mnanichukulia poa ama vyovyote vile, unajua. Kwa hiyo wapo watu wanaweza kuwa wanajigamba, lakini sasa majigambo yako yawe yanaendana na uwezo wako, namna ya kuweza kutoa content kali, kufanya kitu ambacho kimsingi kitakuwa ni cha tofauti na kuweza kumaintain hiyo nafasi ambayo tayari umekwisha kuwa nayo. Nadhani hapo ndio watu wengi sana wanakuwa wanashindwa hapo, kwa sababu unajua time zinabadilika, generations. Kwa generations zinapobadilika, ina maana inabidi ukimbizane na ile generation ambayo ipo kwa wakati huo. Nadhani ukimwona Jide wa miaka 3 iliyopita ni tofauti na Jide wa miaka ya nyuma. Umeona namna ambavyo alikuwa anapambana kupromote kwenye mitandao. Alishajua kwamba sasa hivi biashara iko mtandaoni, akawa anapiga vichupa hivyo vikali. Tumeona kwa mfano kichupa cha mambo matano kile na vitu kama hivyo, alikuwa anajaribu na aliwekeza pia. Kwa watu ambao wanamjua vizuri watakwambia kwamba aliwekeza sana kwenye kujipromote pia katika mitandao, licha ya jina kubwa ambalo analo kwa zaidi ya miaka 20 wakati huo. So unaweza ukaona kwa namna gani ambapo alikuwa anaendelea kuipigania nafasi yake, kwa sababu kuwa na nafasi sio issue sana, ila kuimaintain hiyo nafasi ndio biggest, nafikiri ndio ni kitu kigumu zaidi ambacho msanii ama mtu yoyote yule ambaye yupo kwenye game ya entertainment akitaka kuendelea kuwa pale alipo anakuwa anapambana nacho zaidi.
Sio kila mtu anapata nafasi ya kuweza kumshauri mtu. Labda mimi nikikupa nafasi ya kumshauri Lady Jaydee kupitia Global TV, unatamani mshauri nini kwenye miaka 25 yake ya muziki, aendelee kufanya vizuri, tufikie miaka 30 na miaka mingine mbele huko? Neno lako litakuwa lipi? Ushauri wako utakuwa upi?
I don't think kama mimi nafikiri yeye ndo anishauri kwa sababu mimi nimemkuta, sio? Nafikiri nimekuta tayari yeye ni bora nini, unajua, yani she started the thing kabla yetu, unajua. Kwa hiyo anafahamu utangazaji, anafahamu kwenye mziki na nini. So sidhani kama nina kitu kipya sana ambacho yeye atakuwa hakijui, lakini the only thing ambacho naweza kukisema ni kwamba aendelee na spirit yake hiyo hiyo, kwa sababu tumeona kina Aretha Franklin yao, kina wasanii wengi, kina mpaka hao kizazi kilichokuja kufuata, kina Mary J Blige, she's over 50 now, lakini bado Mary J yuko vile vile, anaendelea kupambana, anatoa mangoma, yupo kwenye movies, yupo nini, yani hajawahi ku give up, sio? Kwa hiyo na yeye aendelee tu kufanya kile ambacho anakifanya ili kuendelea tu kutupa kilicho bora zaidi. Unajua pengine unaweza ukakuta bado ana materials ambazo ni bora zaidi ambazo tumewahi kuzishuhudia. Kwa hiyo asipatwe na kitu chochote ambacho kinaweza kikamdistract katikati akashindwa kutupa hayo materials. Hasa mimi na wewe hapa tunategemea sana vitu kutoka kwake, au vipi bwana? Tunategemea sana kazi zao wasanii, ni vitu ambavyo tunavitegemea sana. So kadri ambavyo anaenda kutupatia ma content, basi na mimi na sisi tunaweza kuendelea kupata content za kutosha, sio? Kwa hiyo kimsingi mimi namtakia kila laheri, na maybe inshallah tukipata uzima tuje tusherekee siku moja miaka 30 badala ya 25.
Bana, mimi nikupe maua yako, ni mmoja kati ya watangazaji wakali sana kutoka EFM. Natamani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anayetamani kuja kuwa mtangazaji mkali kama wewe, ni vitu gani huwa unazingatia kabla ya kupandisha fedha?
Ukiwa radio na kuanza kuiacha sauti yako masikioni mwa watu? Viwili tu.
Bana, mimi na msemo wangu mmoja hivi huwa nauamini sana huo, lakini baadhi ya watu wanaweza kuwa na utafsiri vibaya. Nasema conscious minds belongs to hip hop. Mimi nimetokea kwenye utamaduni wa hip hop, eh? Na kwenye hip hop the biggest thing ambacho huwa tunakizingatia zaidi ni consciousness, umakini, si ndio, eh? So mimi ninapowasha mic, kitu cha kwanza kabisa ni consciousness na kuwa naipa kipaumbele zaidi. Yani nikiwasha mic pale nakuwa tayari natambua nini natakiwa nikifanya, natakiwa nimpatie mtu kitu gani, nini sitakiwi kukifanya, sitakiwi kuwa kufata mkumbo, kwa sababu kuna watu wengine wanafata tu mkumbo, labda kaona mtu fulani kafanya hivi na anataka afanye, kwa sababu sio kila kitu kinamfiti kila mtu. Kwa hiyo cha msingi consciousness, umakini ndio jambo la kwanza, lakini la pili be original, yani usitamani kuwa kama Kuvichaka na ukataka kuchukua kila kitu cha Kuvichaka. Be original. Ukishakuwa original, vitu vingine vyote vitafuata taratibu.
Bwana, huyu ni Mnyamwezi Kuvichaka kutoka EFM, mmoja kati ya watangazaji wakali kinoma noma. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV na nyuma ya kamera naitwa Evans, ndio amesimamisha hii picha Kimo.
Na wewe kila la heri, na wewe kila la heri, kwa sababu nimeona unapigana sana, unafanya kazi nzuri. All the best my brother, mimi nakutakia kila la heri pia.
Nashukuru kakaangu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.